Wewe, mbona kama ni mzima wewe?
Tena niko vizuri kuliko hata unavyofikiria, ila kielele kitakuponza bibi.
Sasa kwanza kabisa leo inakuwa ni siku ya kitofauti kabisa ambayo huyu mfanyakazi Lembua haamini kabisa kile ambacho anakiona, kwa sababu alijua aidha Kizibo ni mwehu, yani hajielewi kabisa, lakini leo anachokuja kushuhudia kinakuwa ni kitu cha hatari sana. Sasa hii inakwenda kuibua maswali mengi sana, hasa kwa upande mzima wa binti Lembua, kwa sababu atajiuliza kwamba huyu lengo lake ni nini, lakini pia akashampa tahadhari kwamba asijichanganye, kwa sababu kama akijichanganya basi ile tunavyoita kwamba jinsi ambavyo anavyojipendekeza basi au anavyofuatilia fuatilia vitu basi itakuja kumponza na kumkosti kwa Kiswahili cha kawaida kabisa. Sasa hii yote ni balaa zito, lakini pia kumbuka huu ni miongoni mwa watu ambao Lembua mtu mwenye uzoefu sana, ambaye pia kama labda niweze kuibia siri ametokea kijijini ambapo kiufupi kule mambo ya kichawi na nini anaelewa kabisa. Kwa hivyo moja kwa moja anakwenda kutengeneza mpango ambao pia huyu mfanyakazi atakuwa ni msaada mkubwa sana. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo pia hatujapata nafasi ya kuweza kuviona ambavyo pia nitakufahamisha hapa. Kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo pia kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi kabla ya yote kabisa nikualike, kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikwambie tu kwamba hapa huwa tunazungumza uchambuzi. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuanza uchambuzi kwa kina, sasa nikikufahamisha vitu vingi sana ambavyo ulikuwa huvifahamu. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona ni kwamba katika tukio iliyopita tuliweza kuona Kizibo aliweza kumchukua na ikiwa inasadikiwa kwamba anampeleka kuweza kumlimisha mashamba, kitu ambacho kiufupi kilikuwa kinatupa maswali mengi sana, lakini pia tulikuwa na hamu ya kuweza kufahamu vitu vingi sana kwamba je, anakwenda kumpeleka shamba gani? Lakini kumbuka huyu ni dada yake, na kiufupi hasa kwa upande mzima wa Baba John amekuwa akimpenda sana na kumkubali kinoma noma Kizibo. Ni vile tu huyu Kizibo ana moyo mbaya sana. Tukiachana hao ni kwamba tumeweza kumuona Mr. Kam akiwa ametulia pale. Sasa wakati wamekaa pale, kwa bahati mbaya au nzuri, Sonia anatokea pale, na anapofika pale walikuwa na rafiki yake ambaye ni Lecho Roy. Kwa sasa hivi kidogo kuna kanamna fulani hivi amebanwa kule, kwa hivyo kuna namna ambayo sintofahamu, lakini pia vitu vingi sana vipo kuhusu yeye, hasa kwa yule mfanyakazi Samira ambaye kwa sasa tunajua kabisa anaishi pale. Sasa tukiachana hao ni kwamba Sonia wakiwa na Lecho basi wameweza kufika pale na kuweza kumuona. Sasa Sonia alivyo na wivu, moja kwa moja akaamua mchane amwambie kwamba aseme kwamba dawa sio nini, anatumia dawa atamuua, lakini ukweli ni kwamba Kam anayajua hayo yote, kwa hivyo imekuwa ni rahisi sana. Lakini pia kitu kipya kimeweza kuibuka ambapo kwa upande mzima wa Lemi ameweza na yeye kuvunja ukimya, hasa kwa kuweza kuhakikisha anamwambia yale yote ambayo yalijiri, hasa ukweli wote, kwa sababu inafahamika kwamba mtu ambaye aliwaambukiza ukimwi alikuwa ni mzee mkubwa Captain Madevu, Mr. Madevu Hansi mwenyewe. Sasa aliweza kuambukiza ukimwi wote. Kumbuka ambaye hakufanikiwa kulala tu na Mr. Hansi alikuwa ni Kizibo, ambapo mara tu baada ya kuweza kukataa kulala naye Hansi, basi aliweza kufukuzwa na kuweza kutupwa huko mapolini. Sasa lakini wanawake wote ambao cycle nzima ya Hansi ambao amepita nao wote wamefanikiwa kuweza kuambukiza ukimwi, akiwemo Lemi, Sonia pia, ambapo kwa upande mzima wa Lemi ameanza kumwambukiza pia kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Kizito, ambaye kwa sasa hivi hali yake ni mbaya. Kiufupi tumuombee sana kwa sababu anaugua ugonjwa ambao haujui. Sasa hali yake ni mbaya, homa na nini, yeye anameza dawa za kichwa, kumbe anaugua ukimwi, kitu ambacho hajaambiwa na mhusika mwenyewe ambaye aliweza kumwambukiza huo ukimwi. Sasa Kam anapata zile taarifa pia, lakini kwa upande mzima wa Lecho anafahamu siri za upande mzima wa Sonia kwamba naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanaugua ukimwi. Kwa hivyo Sonia ikibidi aweze kuwa mpole na kuweza kumchukua moja kwa moja na fasta waweze kuelekea kule kwa kule. Sasa leo inakuwa ni siku ambayo kwa upande mzima wa Baba John pamoja na Mdoli wanaelekea kule shuleni kwa Karobo. Sasa wakati wanaelekea kule shuleni kwa Karobo ni kwamba mfanyakazi wanamsifia sana, kwa hivyo hicho kitu kinamfanya Kizibo aumie sana, hali ambayo inapelekea aweze kuhakikisha anafanya kama mchezo kadogo tu kwa kuweza kuhakikisha anamwaga yale maji ambayo alikuwa amewaagiza ili kusudi au ananani ili kusudi yani itokee sitofahamu, ionekane kwamba kuna kitu cha kitofauti ambacho amekileta. Kwa hivyo imekuwa kwamba na huyo pia yupo vile vile kama ule wa mwanzo ambaye alikuwa ni Samira. Sasa hii yote ni bifu ambalo anazidi kulitengeneza. E bana, kumekucha sasa, ambapo kwa upande mzima wa Nasla aliamua pia kuweza kuelekea kule kwa Salome.
Salome pia tunajua kwamba ameolewa na ule mwamba yuko pale hivi. Sasa issue ni kwamba huyu mwamba kiufupi kimaisha yupo vizuri zaidi ya Fasheni na anampenda sana Salome. Lakini kama unavyojua wanawake siku zote wamekuwa ni watu tofauti kabisa. Unayempenda anampenda mwingine na huyo mwingine naye ana mwingine. Hicho kitu ndicho kinachotokea hapo kwa upande mzima wa Nasra pamoja na Fasheni. Kumbuka Kizibo ndio alikuwa mke wa Fasheni, lakini kwa sasa hivi mambo pia yamebadilika kabisa. Lakini kumbuka bado ile ahadi ambayo kwa upande mzima wa Kizibo aliweza kuahidi kwamba atakuja kuwatonesha vidonda, kuweza kuleta maumivu makali sana kwa wale wote ambao walimfanyia mambo mabaya, bado hajaanza kuyatekeleza. Kwa hivyo bado anamalizana kule kwa Baba Karobo, ambapo kule kidogo mambo ni mazito kinoma noma. Sasa mambo mwenyewe anasikia zile taarifa kwamba nje kuna mgeni hapa, kwa hivyo anakuja kumuona Salome na anamkuta anaongea na ule Nasra. Nasra kiufupi anaamua tu kutokomea kila aina fulani hivi kusudi mambo yasiwe mengi. Sasa yote anajiri hayo, lakini mwisho wa siku anadanganya kwamba yule ni mwenzao wa vikoba. Kwa hivyo kuna namna ambavyo inakuwa anarahisisha na kuweza kufanya vitu viweze kuwa rahisi kusudi aweze kusolve hiyo issue. Sasa tuje kwa upande mzima, kuna rafiki yao yule ambaye rafiki yao na Lufa pamoja na Fasheni, yeye kaamua kuwaita aweze kuhakikisha anawapatanisha, lakini upatanisho huo umepata doa kubwa sana, kwa sababu imekuja kuonekana kwamba pia Lufa anafahamu siri zote za mwamba Fasheni. Kwa hivyo hapo inakuwa ni kibarua kizito ambacho kipo kiufupi. Hili ni balaa zito. Sasa kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa ni kwamba moja ya mtoto mwenye akili sana alikuwa ni Joani. Joani ndio mwenye akili na anaelewa mle ndani kile kinachoendelea. Sasa kwa kuwa anaelewa kile kinachoendelea, kwa hivyo kuna namna ambavyo anajaribu kufanya ili kusudi mambo yaweze kuwa tofauti na jinsi ambavyo kwa wengine wanavyohisi. Lakini mwisho wa siku ni kwamba yote kwa yote lazima mwisho wa siku utakuja kuonekana, kwa sababu sasa hivi siri zinazidi kuvuja. Siri zimevuja, maana yake ni kwamba pia huyo mfanyakazi ameweza kufahamu na kujua hasa ile siri ambayo inayofahamika hasa kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Kizibo, kwamba anaigiza yote anayoyafanya ni kwa sababu tu anaigiza au anafanya hafanyi kwa lengo zima la, kuna mambo yake ambayo binafsi anayawaza ili kusudi aweze kuyalipiza kisasi, kitu ambacho ni noma na hatari vibaya sana. Sasa leo kwa leo niseme sina ziada. Hii ilikuwa ni Bongo Movie Network, na hapa siku zote huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina. Kama tu ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata updates pindi muda na saa unapotoa tamthilia hii. Kumbuka tamthilia hii inarushwa kila baada ya siku moja mapumziko, alafu kisha tukutana siku inayofuata. Niseme sina ziada, kutana na saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network. Chao. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kizibo kaamua kumpeleka kaka yake aende mashambani akalime mashamba. Sasa kumbuka, hadi hapo tayari ameshakwisha kufanikisha kuweza kutoa ujauzito wa huyu ambaye ni mdoli. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa hapo mambo yameharibika sana.
Sasa tukiachana nao pia tayari ameshakwisha kuhakikisha anacheza na akili za wale wawili, hasa Kisoda kama tulivyoona aliweza kujigeuza na kujifanya yeye ni Kimbulu, kisha mambo yakawa ni tofauti kabisa, mambo yakaenda ndivyo sivyo. Lakini kama unavyojua kwa upande mzima au wa Kisoda kwa sasa hivi anaelewa kila kitu ambacho kinachoendelea, ndio maana alikuwa anacheka kwa sababu anajua mambo yanaendelea. Lakini pia hili linawashangaza sana kwa sababu inakuwaje anawazidi nguvu. Tuachane na hayo, tuje katika pointi hii ambapo tumeweza kuona rasmi mashambulizi yanazidi kuendelea, lakini kitu ambacho ufahamu ni kwamba huyu mfanyakazi aliyekuja jinsi alivyompiga makofi mengi kwelikweli, basi huyu ndio atakuwa kiboko yake, kwa sababu huyu mfanyakazi aliyeletwa kidogo ametoka kijijini na mambo ya uchawi anayajua, kwa hivyo atamnyosha vibaya sana na atakuwa anamuogopa kinoma noma. Sasa hii ndio furaha kwa sasa hapa nyumbani, kwa sababu tayari kuna mtu ambaye anaelewa vitu hivyo na amekuja kuhakikisha anamtia adabu huyu ambaye ni Kizibo. Kazi ni nzito kinoma noma. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusii hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikwambie tu kwamba hapa huwa tunazungumza uchambuzi tu. Hii ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi. Tamthilia hii utaipata kupitia chaneli ya Baba Joani kila baada ya siku moja, halafu mapumziko yake, halafu kisha inarushwa mapema kabisa. Lakini hapa mimi kazi yangu ni kuweza kufahamisha kile kinachojiri, hasa kipi kinachojiri katika hatua inayofuata, ni kusudi kuweza kutia hamasa namna gani ambavyo mambo yanavyokuwa ni burudani. Sasa kama kawaida tuanze uchambuzi mwanzoni kabisa wa tamthilia hii kama ilivyoanza. Kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Katika hatua iliyopita nilikwambia kwamba mmoja kati ya waigizaji ambao kwa upande wangu mimi nimewakubali na nimetokea kuwapenda sana ni huyu ambaye anaitwa huyu mfanyakazi mpya. Sasa nilikuwa namaanisha hiki kilichotokea leo kwa sababu sikutaka kutaja, kwa sababu nilikuwa ninajua kwamba huyu ni mzee wa kuweza kumkomesha Kizibo. Basi ndio maana nilisema huyu kanifanyia kazi nzuri sana, kaigiza vizuri. Sasa hapo kaweza kumchapa makofi Kizibo, kweli makofi mazito kinomanoma, ama hakika hili lilikuwa ni balaa kinomanoma. Amekula makofi hayo na ukizingatia ni kwamba ni mgeni hapo, kwa hivyo hii inaashiria wazi kwamba kazi ni nzito kinomanoma, ama hakika hili ni balaa zito. Sasa aliomba msamaha, lakini wakasema hapana, umefanya vizuri sana, umeweza kutusaidia kutokana na namna ambavyo sisi tulivyokuwa tukiwa au tukiishi. Kwa hivyo umeweza kufanya vyema kabisa kwa namna jinsi ambavyo kwa upande wako binafsi umeweza kutokuwa na kutusaidia. Sasa tukiachana hao ni kwamba pia tuliweza kuona tukio lingine la ajabu kabisa ambalo kwa upande mzima wa Kizibo aliweza kuhudhuria kwenye kikao cha kina Kisoda. Kafika pale kwenye kikao cha kina Kisoda na yule mganga, wameweza kufika pale, wamejadiliana pale michakato na mipango yote, kwa hivyo anajua kila kinachoendelea. Sasa hii sijui itakuwaje, hili itakuwa ni balaa zito, kwa sababu hadi hivi sasa tayari ameshakwisha kuwazidi, yani kuna baadhi ya nguvu ambazo kwa upande mmoja au mwingine amewazidi, na kwa namna jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda, basi hili linakuwa ni balaa zito ambalo tunalokwenda kuliona. Ama hakika ukijaribu kufikiria na kuchakata namna mambo yanavyokwenda, basi hili ni balaa zito kinoma noma. Sasa mambo yanavyozidi kwenda, tunazidi kujua vitu vingi sana. Kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa baada ya kuwa wameweza kumaliza kikao, basi aliweza kucheka kinoma noma. Lakini pia tukaja katika scene nyingine ambayo tumeweza kufahamishwa kwamba bana yule mfanyakazi aliyekuja ana watoto wawili na ana watoto wawili, kwa hivyo ana experience na namna ambavyo mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo jinsi siku zinavyokwenda basi mambo yatakuwa mazuri. Lakini pia tumeweza kujuzana hapo kwamba Karobo tayari kapata scholarship ya kwenda kusoma huko. Kama ni miongoni mwa watu ambao unapita pita hapa, nimekuwa nikikufahamisha kwa udogo sana kwamba issue ya Karobo inakuwa ni changamoto sana kwa sasa. Karobo ni siku nyingi sana ambapo hatujapata nafasi ya kuweza kumuona. Kuna kitu ambacho sitaki kukizungumza sana, kukiexpose, kwa sababu naweza nikaa sijafuata utaratibu ambao kwa upande wa taarifa rasmi kutoka kwenye uongozi mzima. Kwa hivyo hilo tuliache, lakini moja kwa moja mambo yanavyozidi kwenda utazidi kufahamu ni kipi hasa ambacho kimemkuta huyu binti yetu ambaye ni Karobo. Sasa movie inazidi kusonga mbele. Tuje mbeleni kabisa, tumeona amepewa scholarship, manake anakwenda moja kwa moja kusoma huko, manake hatutamuona tena akiwa Bongo hapa, anakwenda nje ya nchi. Sasa tukiachana hao ni kwamba mambo ni mazuri kweli kweli. Sasa issue nyingine ilikuwa upande ule kwa Samila. Samila bana, kama unavyojua alikuwa amefanyiwa mpango na mchakato mzima wa kwenda pale kwa baba Karobo. Sasa issue ilikuwa ni kwamba wakati huu ambapo Kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Mdoli, wakati alipokuwa akitafuta mfanyakazi alijaribu kuulizia ulizia pia kwa upande wa Hawa. Kwa hivyo huyu akaona atafute mtu ambaye atakayemsaidia ili kusudi waweze kufanya michakato yake. Kwa hivyo amempeleka pale, mwisho wa siku mambo yamekuwa mbaya. Sasa kamleta hapa kwa huyu ambaye ni yeye, kafanya mchakato kisha kamleta hapa kwa huyu ambaye ni Sonia. Sasa issue ni kwamba amemleta kwa Sonia hapa, issue ni kwamba kamleta hapo kwa Sonia, lakini mwisho wa siku kuna vitu ambavyo haviko sawa. Kuna vitu ambavyo haviko sawa, hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo mambo yanavyokwenda, ukijaribu kuzingatia na kuweza kuangalia namna ambavyo kwa upande mzima wa Sonia, Samira aliweza kumkumbuka kwamba kajua ni Sonia, lakini Samira alikuwa hajui kama hawa watu ni ndugu au wana uhusiano wa karibu. Kwa hivyo hicho kitu kilimshangaza sana na akajikuta akiduaa pale pale akishangaa sana juu ya kile ambacho amechokiona. Kwa hivyo hapo iliashiria wazi aliuzwa moja kwa moja. Sasa Sonia naye kaona huu ni mambo ya ajabu, akaona afukuze kabisa moja kwa moja. Sasa ameamua aweze kumpeleka kule. Sasa trick aliyotumia kule nyumbani kwa Mkumbi, ameamua adanganye aseme kwamba ana ujauzito, kitu ambacho ni uongo kweli. Siku zijazo mambo yatakuwa ni nzito. Kumbuka pia Mkumbi naye pia ana hamu sana kuweza kupata mtoto. Kwa hivyo alivyodanganywa tu vile, basi naye akachanganyikiwa, akaona ni vyema akamkumbatia. Sasa tumeweza kuona pia kwa upande mzima wa Jaisani ameweza kurejea nyumbani pale, japokuwa Lemi naye katokea, lakini Patronizer anasema kuna siku moja atakuja ampige huyu ambaye ni Lemi kwanza, kutokana kwamba mambo yanavyoenda. Sasa issue hii ni noma sana sana. Basi endelea kuenjoy kwa na sisi na kufurahia kile kinachojiri. Lakini pia tukimalizia katika simu ya mwisho ni kwamba yote aliyoyafanya hapo bado kiboko yake ipo. Yote aliyoyafanya kwa upande mzima wa Kisoda atakuja kwenda kusaidia, lakini kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa basi kuna mwanga ambao kwa namna moja au nyingine basi wameweza kupata nafasi ya kuweza kufahamu na kuweza kujua hasa ni wapi waweze kuanzia. Kwa hivyo katika hatua zinazofuata basi tutaweza kuona namna gani ambavyo sasa rasmi vita itakapoanza kuweza kuhakikisha wanapambana kuweza kuhakikisha wanamwangamiza huyo ambaye ni Kizibo katika hiyo himaya. Basi kwa leo niseme sina ziada, huu ulikuwa ni uchambuzi. Asante kwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Kizibo kaamua kumpeleka kaka yake aende mashambani akalime mashamba. Sasa kumbuka hadi hapo tayari ameshakwisha kufanikisha kuweza kutoa ujauzito wa huyo ambaye ni Mdoli. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa hapo mambo yameharibika sana. Sasa tukiachana nao pia tayari ameshakwisha kuhakikisha anacheza na akili za wale wawili, hasa Kisoda kama tulivyoona aliweza kujigeuza na kujifanya yeye ni Kimbulu, kisha mambo yakawa ni tofauti kabisa, mambo yakaenda ndivyo sivyo. Lakini kama unavyojua kwa upande mzima au wa Kisoda kwa sasa hivi anaelewa kila kitu ambacho kinachoendelea, ndio maana alikuwa anacheka kwa sababu anajua mambo yanaendelea. Lakini pia hili linawashangaza sana kwa sababu inakuwaje anawazidi nguvu. Tuachane na hayo, tuje katika pointi hii ambapo tumeweza kuona rasmi mashambulizi yanazidi kuendelea, lakini kitu ambacho ufahamu ni kwamba huyu mfanyakazi aliyekuja jinsi alivyompiga makofi mengi kwelikweli, basi huyu ndio atakuwa kiboko yake, kwa sababu huyu mfanyakazi aliyeletwa kidogo ametoka kijijini na mambo ya uchawi anayajua, kwa hivyo atamnyosha vibaya sana na atakuwa anamuogopa kinoma noma. Sasa hii ndio furaha kwa sasa hapa nyumbani, kwa sababu tayari kuna mtu ambaye anaelewa vitu hivyo na amekuja kuhakikisha anamtia adabu huyu ambaye ni Kizibo. Kazi ni nzito kinoma noma. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusii hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikwambie tu kwamba hapa huwa tunazungumza uchambuzi tu. Hii ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi. Tamthilia hii utaipata kupitia chaneli ya Baba Joani kila baada ya siku moja, halafu mapumziko yake, halafu kisha inarushwa mapema kabisa. Lakini hapa mimi kazi yangu ni kuweza kufahamisha kile kinachojiri, hasa kipi kinachojiri katika hatua inayofuata, ili kusudi kuweza kutia hamasa namna gani ambavyo mambo yanavyokuwa ni burudani. Sasa kama kawaida tuanze uchambuzi mwanzoni kabisa wa tamthilia hii kama ilivyoanza. Kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Katika hatua iliyopita nilikwambia kwamba mmoja kati ya waigizaji ambao kwa upande wangu mimi nimewakubali na nimetokea kuwapenda sana ni huyu ambaye anaitwa huyu mfanyakazi mpya. Sasa nilikuwa namaanisha hiki kilichotokea leo kwa sababu sikutaka kutaja, kwa sababu nilikuwa ninajua kwamba huyu ni mzee wa kuweza kumkomesha Kizibo. Basi ndio maana nilisema huyu kanifanyia kazi nzuri sana, kaigiza vizuri.
Sasa hapo kaweza kumchapa makofi Kizibo, kweli makofi mazito kinomanoma, ama hakika hili lilikuwa ni balaa kinomanoma, amekula makofi hayo na ukizingatia ni kwamba ni mgeni hapo, kwa hivyo hii inaashiria wazi kwamba